Hizi ni taarifa za redio Mashinani.
In Mombasa, the cases are from Mvita, 15.
Chini ya mita 1 amekuachia corona.
Visa vipya 30 vya maambukizi ya korona vyathibitishwa hii leo. Gavana wa kaunti ya Mombasa atishia kuweka lockdown mji wa kale. Na mafuriko ya somba makazi ya familia wapatao 10,000 kule Nyando. Naam, hujambo na karibu. Katibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman amethibitisha visa vingine 30 vipya vya maambukizi ya COVID-19 na idadi ya waathiriwa wa virusi hivyo kupanda hadi watu 465.
In the last 24 hours, we have tested 883 cases. Out of this, 30 people tested positive for coronavirus. Of these cases, 19 are from Mombasa, 8 from Nairobi, 2 from Bungoma, and 1 from Kitui. Bungoma, you will note, is the latest county to join the growing group of counties that have now recorded a confirmed case, bringing to 16 the total number of counties that have so far recorded COVID-19 cases. We are pleased to inform you that within the same period, we registered 15 more recoveries that have been discharged from our hospitals. I am saddened to inform you that we have lost 2 more patients from Mombasa.
Huku hayo yakijiri, gavana wa Mombasa Hassan Joho ametishia kwamba huenda wakazi wa eneo hilo wakafanyiwa uchunguzi wa lazima iwapo hawatajitokeza kwa hiari. Mwanahabari wetu Caroline Moraa anatuarifu zaidi.
Gavana wa Mombasa Hassan Joho ameonya kuwa wakazi wa mji huo watafanyiwa uchunguzi wa lazima wa virusi vya korona iwapo hawatashiriki katika zoezi la vipimo vya umma linaloendelea katika kaunti hiyo.
Maisha hapa nayajua mimi na wewe, tuishi pamoja hapa, nyumba chonki moja hapa nyingi. Take it from me, na mnanijua mimi nikisema si umuhimu maneno, mutapimwa. Na kama hamupimwi tutawafungia ndani ya majumba yenu. Kama munayo muambukizane nyinyi wenyewe huko ndani. Kupima mutapimwa.
Joho anasema inafadhaisha kuwa ni watu wachache waliojitokeza kupimwa katika mji wenye idadi ya jumla ya watu 28,000 katika siku 3 zilizopita.
Ikiwa ni matibabu tumeweka masipitali yako. Kuna nchi watu watamani kupimwa. Watu wanatoa mapesa kupimwa. Wao wameletewa vipimo. Leo tuko Tijara hapo, nimeuliza mpaka saa hii wameanza saa 2 usubuhi watu 7.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Patrick Amoth alisema kuwa watafanya uchunguzi wa nasibu katika hoteli zote na mikahawa ili kuhakikisha kuwa miongozo iliyotolewa na Wizara ya Afya ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona inazingatiwa. Aliongeza kuwa mikahawa na hoteli zinazopatikana zikikiuka maagizo hayo zitafungwa na kuchukuliwa hatua. Nikiripotia Radio Mashinani, langu jina ni Caroline Moraa.
Na kwingineko, zaidi ya familia 10,000 katika vijiji vya Kabonyo na Nduru kwenye wadi ya Kabonyo Kanyagwal, eneo bunge la Nyando, zimesalia bila makao kutokana na mafuriko ambayo yamekumba eneo hilo kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Andrew Walyaula anatuarifu zaidi.
Familia hizi sasa zimepiga kambi katika shule ya msingi ya Ugwe na kituo cha kibiashara cha Nyangande baada ya nyumba zao kusombwa na hata nyingine kuporomoka. Aidha, soko maarufu la Odega Omonyole ambalo lilikuwa makazi kwa baadhi ya walioathiriwa nalo lilisombwa Ijumaa usiku, na sasa wakazi wanaomba msaada kutoka kwa serikali kupata eneo jingine la kujistiri. Mafuriko hayo pia yamesomba kabisa shule ya msingi ya Kandaria. Ikumbukwe wiki jana ziara ya Waziri Eugene Wamalwa na Sicily Kariuki eneo la Ahero ambalo ni umbali wa kilomita 25 kutoka Kabonyo Kanyagwal Haikufanikiwa kutokana na hali mbaya ya hewa ambayo haingeruhusu usafiri wa ndege angani. Nikiripotia Radio Mashinani, langu jina ni Andrew Walyaula.
Na kufikia hapo sina budi la kutamatisha taarifa za Redio Mashinani. Nimekuwa wenu Laban Muhinda.